Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Sikiliza ukweli, tumerudi katika neno la Mungu. Katika neno la Mungu linaendelea kutuonyesha ukweli wa neno la Mungu jinsi ulivyo kuhusiana na vita vya ukombozi. Vita hizi vilianza kule mbinguni. Neno la Mungu linatuonyesha jinsi vita hizi vilivyoanza na mahali ambapo zimefikia. Katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu lake la 7 inasema ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana na wao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Sikiliza ukweli, vita vya ukombozi vilianza mbinguni, na neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba zilipoanza zilikuwa kati ya Yesu na Shetani na malaika zao. Wale hawakushinda kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba walishindwa, kwa sababu Yesu wakati wote anakuwaga mshindi. Hizi vita zinaendelea zikibadilika badilika. Hapa chini neno la Mungu linaendelea kusema hivi, sikiliza ukweli uweze kuelewa ni nini kilichoendelea baada ya vita hizi kuendelea. Nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni mbingu na nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache. Sikiliza ukweli tuweze kujua ya kwamba kumbe ibilisi amekuja kwetu. Hizi vita zinaendelea sasa hapa duniani. Neno la Mungu linaendelea kutuonyesha ya kwamba vita hizi ili tuweze kuzishinda, tutazishinda katika mambo matatu. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale walishinda kwa sababu ya ushuhuda wa neno lao. Pia wakashinda kwa neno la Mungu. Pia walishinda kwa sababu hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo katika vita hizi ni lazima tuwe na mambo hayo matatu. Neno la Mungu linaendelea kusema nini kuhusiana na vita hizi vile vinavyoendelea? Vinaendelea vikibadilika. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 11 fungu lake la 14 inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Hapa neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba tuweze kujua vizuri ya kwamba naye shetani anajigeuza. Katika vita hizi amejigeuza, amejifanya malaika wa nuru. Anajifanya ni yule ambaye anatuletea mambo mazuri. Lakini neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba kwa kweli vita hizi zitaendelea katika hali gani? Yesu alisema ya kwamba tujihadhari sana. Katika kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 4 na fungu lake la 11 na fungu lake la 24. Akasema ya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo, kwa maana watatokea makristo wa uongo nao watadanganya wengi. Kwa hivyo sikiliza ukweli uweze kujua kumbe katika vita vya ukombozi vimeendelea vikibadilika, na hivi sasa Ukristo umekuwa ni kitu cha kujificha kwa wengi na wamedanganya wengi. Mungu awabariki mnapoendelea kusikiliza ukweli. Mbarikiwe sana.